نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wasalatuhu wasalamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi walilwafa, amma ba'd. Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ndugu mtazamaji, nikukaribishe tena baada ya kupitiwa na muda mrefu tangu mwaka wa 2024 tuliporekod kipindi cha Sayyidah Khadija, Ummul Mu'minina Sayyidah Khadijah Al-Kubra, na tukaahidi kwamba inshallah tutaendelea na kipindi kama kile, lakini kwa sababu ya mambo ya hapa na pale hatukujaliwa mwaka uliofuata wa 2025 kurekodi kipindi kama hicho, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufik, mwaka huu tumeweza kuendelea na kipindi kama hichi, kipindi cha Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha. Ikiwa tulikuwa tumekoma katika episode ya 18 tukiwaeleza watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidah Khadija, na ikawa tumeeleza tayari Sayyidina Qasim, ikawa tumeeleza Sayyida Zainab, ikawa tumemweleza Sayyida Ruqayya, ikawa imebakia Sayyida Umm Kulthum. Ikiwa leo tuko katika episode ya 19 na tuanza na Sayyida Umm Kulthum ambaye kwamba anakuwa ni mtoto wa nne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidah Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Umm Kulthum alizawa katika mwaka wa 6 kabla ya risala, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupatiwa risala kufikisha miaka 40, miaka 6 kabla, yani Mtume akiwa na miaka 36 ndio alozaliwa Sayyida Umm Kulthum. Kitu cha kwanza ambacho kwamba mtu atakafahamu na tulieleza katika episode za nyuma, lakini tunataka kurudia kwa sababu ya kurefresh akili ya watazamaji. Tulisema kwamba katika makubaliano waliokubaliana Sayyidah Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa watoto wa kike watapatiwa majina na mama yao Sayyidah Khadija, watoto wa kiume watapatiwa majina na baba yao ambao kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kumaanisha nyumba hii ilikuwa na masikizano, ilikuwa na upendo na wakijaliana. Ndio mpaka baadhi ya masala ya kifamilia walikuwa wakigawanya, kwa sababu kama tunavyojua katika kupeana majina, hasa watoto kupeana majina, kuna vurugu vimetoka ndani ya familia. Yani familia wamekosana, ama mume na mke wamekosana kwa sababu ni jina tu. Mimi nataka mtoto aitwe hivi na huyu mimi nataka hivi. Kwa hivyo hizi ni preparations ambazo kwamba zafaa mtu akuwe prepared, na ni majadiliano ambayo kwamba yafaa mume na mke wawe wamejadiliana kabla hata ya mtoto kufika. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidah Khadija walikuwa walishazungumza, ikawa watoto wa kike ni wako, watoto wa kiume ni wangu mimi. Kwa hivyo mtoto wa kwanza alipozaliwa akawa ni wa kiume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Al-Qasim. Mtoto wa pili alipozaliwa ikawa ni wa kike, Sayyidah Khadija ikawa yeye ndo atapatia na jina akamuita Zainab. Mtoto wa tatu ikawa ni wa Sayyida Khadija, ni wa kike, Sayyidah Khadija akamuita Ruqayya. Kisha mtoto wa nne alipozaliwa ambaye kwamba ni Sayyida Umm Kulthum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwachia Sayyidah Khadija akamwambia, chukua usukani. Sasa huyu alipozaliwa alipewa jina la mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yasemekana alipewa jina kwanza na mamake ambaye kwamba ni Sayyidah Khadija, na yasemekana jina lake haswa ambaye kwamba alipewa na Sayyidah Khadija aliitwa Amina, lakini halikujulikana zaidi hili jina kwa sababu lakabu lake lilikuja likapoteza lile jina. Mara nyingine mtu huzaliwa ukapewa jina lako ni jina fulani, lakini ukaja ukabandikwa lakabu, ukabandikwa yani nickname, ikawa ile nickname imekuwa ni maarufu zaidi kuliko jina lako, ikawa watu wanakujua kwa nickname, jina lako la asili limebakia kuwa ni documented name, ni jina la makaratasi na stakabadhi, lakini mtaani na kule unakoishi na skuli na nyumbani jina lako ni jina fulani. Kwa hivyo Sayyida Umm Kulthum alipozaliwa jina ambayo kwamba alopewa ni Amina, Na Sayyida Khadija alimuita jina la Amina kwa sababu ya kumuita mamake Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, lakini polepole le jina la Ummu Kulthum likaja likashinda Amina nini nguvu mpaka ikawa sasa ajulikana kama Ummu Kulthum. Na hili sisi kuzungumza kwamba alipewa jina la Amina ni kauli kama alivyosema al-Imam Abu Jaafar Muhammad bin Ali ambaye kama almaarufu anajulikana kama Ibn Shahr Ashub. Huyu ndo tumemnukuu katika maneno kama haya. Sayyida Ummu Kulthum alipofika wakati wa kuolewa, aliolewa na mtoto wa Abu Lahab mwingine. Kwa nini twasema mwingine? Kwa sababu tulizungumza katika episode ya 18 tukasema Sayyida Ruqayya mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa ameolewa na mtoto wa Abu Lahab akiitwa Utba. Kwa hivyo na huyu Ummu Kulthum akaolewa na mtoto mwingine wa Abu Lahab, na hii ni kabla ya wahi, maanake hapa ni kabla ya utume, ambaye kwamba alikuwa akiitwa Utaiba. Utaiba ndo alomuoa Sayyida Ummu Kulthum, na kama dadake mkubwa Ruqayya tulivyoeleza, wote walitalikiwa baada ya wahi na kuregeshwa kwao nyumbani. Na hii ni kwa kuwa Sayyida Ummu Kulthum alimuamini babake na kusilimu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza tu kuzungumza masala ya Uislamu na masala ya wahi, ikawa njia moja ya kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba sasa hawa watoto wa Muhammad waregeshwe kwa Muhammad, kwa sababu mtu wa kwanza kupinga da'wa na wahi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ammi yake Abu Lahab. Mtume alipokusanya watu katika Jabal Safa, kisha akasimama pale akawaambia, akawauliza, je, jamani, nikiwaambia tuko karibu kuvamiwa katika mji wa Maka mtakubali? Na ilhali wao wajua kwamba Maka ni katika miji mitukufu, hawawezi kuvamiwa na mtu yoyote, lakini kwa ule ukweli wa Mtume, ule uaminifu wa Mtume, wakasema ikiwa ni wewe utatuambia tutaamini kwamba tutakuja kuvamiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi mimi ni mtume, ni mjumbe, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwaletea nini? Kuja kuwaletea dini na kuwakataza na maovu na kuamrisha mema. Wa kwanza alompinga Mtume hadharani mbele ya watu ni ami yake aliposema, tabban laka ya Muhammad, mwana mwangamivu ya Muhammad, ali hadha jamaatana, hili ndio ambao kwamba umetuitia hapo ukatukusanya. Kwa hivyo katika baada ya kumpinga, katika mambo yaliyofuata ni kuamrisha watoto wake Utba na Utaiba waregeshe watoto wa Mtume Ummu Kulthum na Ruqayya kama njia moja ya kumwadhibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Abu Lahab akaamrisha waregeshwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaregeshwa. Lakini Utaiba alipomregesha, na alikuwa bado hajamuingilia hapa, uelewe, yasemekana kwamba walikuwa wameposwa, lakini bado ilikuwa hawajaingiliwa tendo la ndoa. Kwa hivyo Utba aliporegesha Ruqayya hakuzungumza mambo wala hakufanya chochote. Lakini huyu Utaiba alipomregesha Ummu Kulthum, na alikuwa bado hapo hajamuingilia, alifanya ujeuri sana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Utaiba alipofika akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hapo akizungumza mambo kama hayo, alikuwa yeye yuatoka yuaenda nini? Yuatoka yuaenda Sham kwa sababu ya biashara. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nimekuregeshea huyu binti yako, ndo huyu hapa hivi, mimi nimekuregeshea. La tuhibuni, huyu binti yako anipendi, wala uhibbuha, wala mimi simpendi, wala uhibbuka vile vile, hata wewe pia wewe sikupendi. Na kisha akamwambia kwamba ni wafaraktu bidinika, mimi nimekufuru na nimefarikiana na dini yako. Kafartu, nimekufuru dini yako na mtoto wako pia nimekuacha, nimemwacha, nimekuregeshea. Na yasemekana kwamba alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, washaqqa qamisahu, akapasua ile kanzu alikuwa amevaa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mtume hakufanya kitu chochote. Kikubwa alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinua mikono juu akamwapiza kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, amma inni, ama hakika yangu mimi namuomba Mwenyezi Mungu, yani nakuapiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yusallita alaika, akusalitishie wewe, yani Mwenyezi Mungu akujalie wewe kalban min kilabihi, mbwa katika maumbwa wake yeye. Yani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba kwamba Mwenyezi Mungu amtolee majibu ambayo kwamba yatammaliza maliza. Alipotoka tajiran, huku ni mwenye kufanya biashara, aelekea katika miji ya Sham. Akiwa barabarani anaelekea, akakutana na simba, simba ambayo kwamba hakufanya kitu chochote, Lengo lake kubwa ilikuwa ni yule tu ambao kwamba alikuja kumkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yasemekana waliposhuka katika msitu fulani, huyu kijana walikuwa ni group kubwa, maana alikuwa ni caravan kubwa ambayo kwamba wanafanya nini, wanasafiri. Lakini walipofika pale ikawa wamesema leo usiku tutakamp hapa kwa sababu tumechoka, ili kesho tuendelee na nini, tuendelee na safari yetu. Basi walipofika pale, kikubwa ambacho kwamba walifanya, Abu Lahab ami yake Mtume, kwa kuamini maneno ya Mtume na kumwamini Mtume, lakini alikuwa akimpinga tu kwa sababu ataka kumpinga. Alimuuliza mtoto wake katika mazungumzo, wewe ushawahi kukorofishana na Muhammad? Mtoto wake akamwambia naam, hilo kitu jambo la kawaida, Muhammad lazima tumkorofishe. Akamwambia katika kumkorofisha ashawahi kukuambia kitu chochote? Asema kuna siku nilimkorofisha akasema, Mwenyezi Mungu mjalie jibu katika majibu yako wewe. Basi Abu Lahab yasemekana alimwambia, leo ndio siku yenyewe, siku ya kufa, haya majibu aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi siku ni leo. Leo ndio siku ambayo kwamba wewe waweza kuangamizwa. Abu Lahab lakini bado akatumia mbinu, akasema watu walale round, yani watengeneze circle, mviringo hivi, watu walale round, kijana wake alale katikati, kwa kuogopea uzito wa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akijua Muhammad azungumze maneno ovyo ovyo, na akizungumza huwa kuna malengo ambayo kwamba ameyalenga ndani. Basi watu wakalala round, kuna circle wametengeneza, kijana akalala katikati. Simba alitoka huko alikotoka akawanusa nusa na kuwaruka watu wote mpaka kuingia pale katikati, akamchukua yule kijana peke yake, na wala alipomchukua yule simba hakumla wala hakufanya chochote, alimpasua pasua tu, kiungo hiki kiko huku, kingine kiko huko, kingine kiko huko, alimpasua pasua tu, kisha simba akaenda zake. Masala ya kuchezea mitume na kuchezea watu wa Mola subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuachika, Ummu Kulthum alikaa muda mrefu bila kuolewa mpaka dadake Ruqayya alipofariki mwaka wa pili wa Hijra. Katika mwaka wa tatu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamliwaza Sayyidina Uthman kwa kumuozesha binti wake wa pili, ndio akajulikana kama Dhinnurain. Katika nicknames za Sayyidina Uthman kuna jina ambalo kama limetamba sana, julikana kama Dhinnurain. Dhinnurain maana yake mwenye nuru mbili. Kwa nini kuwa mwenye nuru mbili? Kwa sababu nuru ya kwanza ni Sayyida Ruqayya na nuru ya pili ni Sayyida Ummu Kulthum, ambaye kwamba ni mabinti wawili wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini kabla ya hapo, baada ya kifo cha Sayyida Ruqayya, Sayyidina Umar alitaka Sayyidina Uthman amuoe Sayyida Hafsa ambaye alikuwa amefiliwa na mume wake Sayyidina Khunais ibn Hudhafa As-Sahmi, ambaye alikufa baada ya vita vya Uhud kwa jeraha ambaye kwamba alikuwa amepata. Sasa Sayyidina Uthman alipomaliza eda huyu binti yake Hafsa, Sayyidina Uthman akaenda kwa Sayyidina Abubakar kumwelezea, bana, mimi ni nani, mke mtoto wangu binti yangu amefiliwa, na naona kwamba wewe ni katika watu ambao kwamba ni ahli yake, waweza kuwa mzuri ukimuoa. Sayyidina Abubakar asimjibu kitu chochote. Akatoka akaenda kwa Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman katika mazungumzo ambayo kwamba alimwambia, alikwambia laisa li haja, mimi sina haja na wanawake, yani kwamba mimi sitaki tena wanawake. Ndiyo Sayyidina Uthman akatoka kwa hasira akaenda mpaka kwa nani? Akaenda mpaka kwa Mtume kumshtakia Mtume kwamba ya Rasulullah, nimemkabili Sayyidina Abubakar kuhusu binti yangu, asinijibu kitu chochote, amenyamaza kimya kabisa. Asema basi afadhali angeniambia tu kwamba hataki kuoa. Ile kwamba alinyamaza hakuniambia kitu chochote kimenikera kuliko yeye kuniambia hawezi kumuoa binti yangu. Kisha nimemwendea Sayyidina Uthman nikamwambia, nikamuomba Sayyidina Uthman kwamba niolee binti yangu huyu, na hii indalla ala shay, ikiwa yajulisha kitu chochote, yajulisha kwamba baba aweza kumtakia binti yake mume. Yaani wewe kama baba ndani ya nyumba waona binti yako imefika wakati wa kuolewa, imefika wakati ambapo kwamba anafaa kuona kwake na bado hajakuja kuposwa, na kuna kijana umempeleleza tabia zake, kuna mtu umempeleleza tabia zake, waona tabia zake za chukuana na binti yako ama tabia zake za kubaliana na mafundisho ya Kiislamu, waweza mwenyewe kufuata yule kijana ukamuuliza, mbona uoi? Labda kama ni masala ambayo kwamba waweza kusaidia ukasaidia akapata kuoa. Kama ni masala mengine hayo utayawacha. Kwa hivyo Sayyidina Umar hakutaka binti yake akae yani bila kuwa ni mjane tu amekaa hana mtu yoyote wa kumuoa, kwa sababu na mwanamke pia akikaa bila mwanamume kuna fitna nyingi ambayo kwamba iko mitaani. Ikiwa Sayyidina Umar aogopa fitna zama hizo miaka 1400, Sasa hivi fitna ambayo kwamba tuko nazo sisi katika mitaa ni fitna kubwa sana. Mwanamke kuweza kukaa peke yake inakuwa ni next to impossible, ni kitu ambacho kwamba haliwezekani. Kwa hivyo Saidina Umar akamfuata Saidina Abubakar, Saidina Abubakar akanyamaza, akamfuata Saidina Uthman. Saidina Uthman akamwambia, mimi sina haja na wanawake kwa sasa hivi. Saidina Umar akatoka kwenda kwa Mtume akamshtakia Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia Saidina Umar maneno ya kumliwaza, akamwambia atamuoa Hafsa bora kuliko Saidina Uthman, na Saidina Uthman ataoa bora kuliko Saida Hafsa. Saidina Umar akawa hajaelewa kwamba atamuoa Hafsa bora kuliko Saidina Uthman. Kimisingi na katika vipimo vya kisahaba, Saidina Uthman ni katika daraja za juu, Saidina Abubakar ni katika daraja za juu za masahaba. Ukiniambia atamuoa Hafsa bora kuliko Saidina Uthman ama Saidina Abubakar, umemkusudia nani? Kisha ikiwa kwamba umekusudia kwamba atamuoa Hafsa bora kuliko Saidina Uthman, kwanza umekusudia lipi? Na kuniambia kwamba atamuoa Umm Kulthum na Saidina Uthman ataoa bora kuliko Hafsa, pia umekusudia nani? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nitamuoa nani? Nitamuoa Hafsa, na Saidina Uthman nitamuozesha binti yangu Umm Kulthum. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sikumuozesha Saidina Uthman Umm Kulthum isipokuwa kwa wahi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Umar akasikia raha kwamba sasa binti yake aolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aingia katika Ummul Mu'minin, aingia katika mama wa waumini. Na Saidina Uthman naye pia akapata bahati kumuoa binti wa pili wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndio Saidina Umar akatoka akaenda kwa Saidina Abubakar akamwambia, pole sana ndugu yangu, basi uliona ukinyamaza utakuwa umenivunja sana, na kuambia basi Mtume mwenyewe amemuoa binti yangu. Ndio Saidina Abubakar akamuibia siri akamwambia, mimi lilikuwa nimemsikia Mtume akimzungumzia Hafsa, alimtaja na namna alivyomtaja, alimtaja ni kama alikuwa na rahba, alikuwa na raghba, yani alikuwa ataka kumuoa. Sasa uliponijilia mimi na masala ya kumuoa Hafsa, ilikuwa siwezi kukujibu kwamba sitaki, na siwezi kukuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ataka kumuoa nani Hafsa. Nitakuwa nimevunja ile nini? Nitakuwa nimevunja ile promise ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimevunja surprise ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukaniona mimi nimefanya nini? Nimenyamaza. Saidina Umar akamwambia, pamoja na yote lakini nakwambia tu kwamba binti yangu ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii yajulisha kwamba masahaba wakipendana na masahaba wakiwa na utani na masahaba walikuwa ni ndugu na wenyewe walikuwa na matani yao hapa na pale. Usiwasikie wale wenye kusema oh, masahaba kuna wale walikuwa na kitu baina yao. La, kuwa na kitu baina yao ni sawa, ni binadamu wa kawaida, wala hawajahifadhiwa. Lakini masahaba tukiangalia, tuangalie kwamba wao wema wao ulikuwa uko juu zaidi kuliko yale ambayo kwamba sisi tuwadhania walikuwa nayo. Kwa hivyo Saidina Uthman akamuoa Sayyida Umm Kulthum katika mwezi wa Rabiul Awwal na kumuingilia katika mwezi wa Jumada Thania, na hakujaliwa kizazi na Saidina Uthman kabisa. Umm Kulthum ni binti ya Mtume ambaye kwamba peke yake hakupata kuzaa. Tulivyozungumza Sayyida Zainab alipata watoto kule, kuna kina Umeima na Ali alipata watoto kama wawili. Ukija kwa upande mwingine huko kwa Ruqayya, Ruqayya alipata mtoto akamuita Abdullah, lakini japokuwa ule mtoto alikufa udogoni, ikawa pia Saidina Uthman hana kizazi kwa binti ya Mtume ama kwa ni Ruqayya. Ama kwa Umm Kulthum hakupata ujauzito wala hakuna mimba ambayo kwamba iliharibika. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma zake mwenyewe alijalia kwamba huyu aishi na Saidina Uthman miaka ambayo kwamba ataishi takriban miaka 3 mpaka miaka 4 bila kupata kizazi kwa Saidina Uthman. Na hapa kuna mambo muhimu kuhusu mwisho wa maisha yake na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopokea msiba wa binti yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihudhuria mazishi yake akiwa na huzuni tele. Katika masimulizi ya sahaba Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu asema kwamba lilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa pembeni ya kaburi lake na macho yake yalikuwa yakitiririka machozi, yani machozi yakimtiririka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kumaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni binadamu kama mimi na wewe, japokuwa kuna mambo alikuwa amepewa ya ziada, lakini kiubinadamu alikuwa na hisia ya furaha, alikuwa na hisia ya majonzi, alikuwa na raha, alikuwa na msiba, na kuna mambo ya kibinadamu ambayo kwamba mtume alikuwa nayo, mambo ambayo kwamba hayampunguzii cheo chake kama mtume, mambo ambayo kwamba hayamtoi katika daira ya nini, ya utume. Kuna mambo ambayo kwamba sisi tushirikiana na mitume, mambo ya kawaida kama maradhi, kuoa, kupata watoto, kulea. Haya ni mambo ambayo kwamba tushirikiana, lakini mitume kuna baadhi ya mambo yanatupata sisi mitume hayawezi kuyapata. Kama mfano mtume ambaye kwamba ni kilema, mfano mtume hana macho, ama mtume ambaye kwamba labda hana mikono, mtume hana miguu, ama mtume mwenda wazimu, ama mtume hakuna mambo ambayo kwamba ni ya kibinadamu, lakini mitume wamehifadhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huzuni hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa ni ya kumpoteza mtoto tu, bali ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi, kwa sababu Ummul Kulthum alikuwa ni mmoja wa wanawake waliovumilia mateso ya mwanzo wa Uislamu pamoja na babake tangu akiwa kijana mdogo. Katika watoto waliopata matatizo zaidi ni Sayyida Fatima na Sayyida Umm Kulthum, kwa sababu hawa walipitia dhiki zote zile ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia, haswa katika matatizo ya Shi'b Abi Talib. Walipotolewa wakawekwa nje katika bonde la Abu Talib, hawa mabinti wawili yasemekana walikuwa Zainab na Ruqayya. Walikuwa wako wapi? Baadhi wasema kwamba Zainab hakutoka kwenda katika Shi'b kwa sababu Zainab alikuwa ameolewa kule na Abul As, alikuwa ameolewa, kwa hivyo alikuwa amebaki ndani Makka na mume wake. Na Ruqayya naye pia alikuwa ameolewa na Uthman ibn Affan, ambaye kwamba baadhi wasema walikuwa wako safari kuelekea wapi? Kuelekea Ethiopia. Kwa hivyo waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matatizo yale ambayo kwamba aliyoyapitia katika Shi'b Abi Talib ni Sayyida Umm Kulthum na Sayyida Fatima Az-Zahra. Sayyida Umm Kulthum baada ya kufariki alioshwa na kundi la wanawake watukufu akiwemo Sayyida Asma bint Umais na Sayyida Safia bint Abdul Muttalib, ambaye kwamba huyu anakuwa ni kama hababa yake. Kwa hivyo, kwa sababu Safia bint Abdul Muttalib ni shangazi yake Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesimama nje na kutoa maelekezo ya namna ya kumstiri mwanawe na namna ambayo kwamba ataoshwa kwa heshima ya hali ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kauli ambayo kwamba alimwambia Sayyidina Uthman baada ya kifo cha nani? Cha mke wake Sayyida Umm Kulthum. Baada ya kifo cha Umm Kulthum, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona huzuni kubwa sana aliyokuwa nayo mkwewe, yani Sayyidina Uthman bin Affan, ambaye sasa alikuwa amewapoteza wake wawili, Sayyida Ruqayya na kisha sasa hivi Sayyida Umm Kulthum. Katika kuonyesha upendo na imani kwa Sayyidina Uthman, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno yenye maana makubwa sana. Akasema kwamba lau kama ningelikuwa na binti watatu ningekuozesha wewe Sayyidina Uthman. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hivi ilikuwa ni ishara ya kuridhika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia ya Uthman na alivyowatunza mabanati wake ama mabinti zake wawili ambao kwamba alikuwa amewaoa. Na pia ilikuwa ni ishara moja ya kuwajibu wale wanafiki. Maanake alipokufa Umm Kulthum, kuna baadhi ya wanafiki walianza kuzungumza, na kawaida wanafiki hawana jambo jipya wala hawana la kheri. Wanafiki kazi yao ni kutafuta mahali kuna doa ama kuna illa watie maneno yao. Alipokufa Umm Kulthum, wanafiki walianza kumsema na kumsengenya Saidina Uthman, wakisema mguu wa Saidina Uthman una moto, kila anayemuoa ufa. Amemuoa Ruqayya amekufa, amemuoa nani? Amemuoa Umm Kulthum pia naye amekufa, lakini yeye hafi. Ikawa ni maneno ambayo kwamba tayari yameanza kutambaa katika miji na katika mitaa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Uthman kama njia ya kumliwaza kwa kufiliwa na mke wake, na pia kumliwaza kwa sababu ya yale maneno ambayo kwamba tayari yameanza kutambaa ama yameanza kusambaa katika mitaa. Akamwambia, wallahi Uthman, ningelikuwa na binti watatu. Na hapo Mtume alikuwa na binti watatu, Sayyida Fatima, lakini Sayyida Fatima tayari alikuwa ni wa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Akamwambia, lau ningelikuwa na binti watatu, bimaana ningelikuwa na binti watatu ambaye kwamba bado hajaolewa, ningelikuozesha wewe Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu na Sayyida Umm Kulthum radhiallahu ta'ala anha waliishi pamoja takriban miaka 6, na akafa katika mwezi wa Shaaban mwaka wa 9, yani mwaka wa 9 kulingana na kalenda ya Kiislamu ya Hijri, akiwa na miaka takriban 26 ama 27. Huyu Umm Kulthum 26 ama 27 years, akawa ni binti wa tatu wa Mtumi Kufa katika uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mitihani sana, na katika mitihani aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume ana watoto wa saba. Katika watoto wa saba amezika watoto wake sita. Wewe labda umefiliwa na mtoto mmoja tu ukamzika, basi ulikuwa hata karibu kutoka katika Uislamu, karibu hata kukufuru, kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipendi, nimelaaniwa, nimerogwa. Mtume Muhammad ambaye kwamba ndio ahabbul khalq, ndio kiumbe bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amefiliwa na watoto sita katika uhai wake, akabakishwa mmoja peke yake, Sayyida Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Wengine wote Mtume amewazika katika uhai, pamoja na huyu tunayemzungumza ambaye kwamba ni Umm Kulthum. Kifo cha Sayyida Umm Kulthum radhiyallahu ta'ala anha kilikuwa tukio la kuhuzunisha sana kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam na kwa jamii ya Waislamu. Ilipofika watu wako katika mazishi wataka kuzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako pale kaburini wataka kuzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akauliza kuna mtu ambaye kwamba lam yuqarif al-laila, kuna mtu ambaye kwamba hajamuingilia mke wake, yani hajastarehe na mwanamke usiku wa leo yani kuamkia leo mchana, kuna mtu ambaye kwamba hajastarehe na nani na mke wake. Moja katika masahaba akainuka akamwambia ya Rasulullah, ambaye kwamba akaitwa Abu Talha, akainuka akamwambia ya Rasulullah al-Ansari, Abu Talha al-Ansari akainuka akamwambia ya Rasulullah, mimi hapa sijastarehe jana na mke wangu jana usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia shuka wewe kaburini upate kuzika. Akashuka, akawa yeye ndio mwenye kumzika binti ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hapa tusoma, na ndio baadhi ya wanazuoni wakatuambia kwamba mtu ikiwa amestarehe na mke wake usiku wa kuamkia siku ya msiba, huyo mtu ni katika sunna, hafai kushuka kwenda kushuka ndani ya shimo ile la ya kuzika. Na baadhi ya wanazuoni wakaingia katika hili kwa yani kuchambua zaidi, wakasema mtu ikiwa umefiliwa na mtu ambaye kwamba ni close na wewe, mtu ambaye kwamba ni dia sana na wewe, maana yake ni kwamba huwezi kuwa na hisia za kustarehe na mke wako usiku huo. Kwa hivyo wewe mpaka kupata hisia ni kwamba ule mtu sio close na wewe. Kwa hivyo wewe hufai kushuka pale chini kufanya nini? Kwenda kumzika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo. Na baadhi ya wanazuoni, ni kauli tutataja, ni kwamba Sayyidina Uthman alikuwa ameoa kwa siri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kumtia adabu kwamba wewe wakati mke wako anafariki ulikuwa tayari hauko, kwa sababu Sayyida Uthman, Umm Kulthum wakati anaondoka duniani, Sayyidina Uthman alikuja kupatiwa habari kwamba mke wako ameaga, yani bimaana alikuwa katika nyumba nyingine, alikuwa ameoa kwa siri. Sasa na huko alikuwa kwa siri, labda alikuwa amestarehe, kwa sababu maumbile ya mwanamume kukaa bila tendo la ndoa yani yachukua muda mchache sana, si kwamba mwanamke anaweza kuvumilia miezi, miaka, lakini mwanamume kuvumilia ni hatari kwake yeye. Kwa hivyo Sayyidina Uthman labda katika kipindi ambapo kwamba Sayyida Umm Kulthum alikuwa mgonjwa, Sayyidina Uthman alikuwa ameoa, na labda siku hiyo alikuwa ametoka bila kujua kwamba ndio ajali, siku ambapo kwamba ajali itapatikana ya Sayyida Umm Kulthum. Kwa hivyo kule alikokuwa ametoka labda alikuwa amestarehe. Ndio Mtume, baadhi ya masahaba wakasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa anataka kama kumtia Sayyidina Uthman uchungu kwamba wewe binti yangu anaondoka duniani, wewe ulikuwa uko katika starehe ama katika mambo yako mengine. Ndio akauliza, je, kuna yoyote ambaye kwamba hakuingiliana jana na mke wake ili ashuke azike? Kwa sababu lau utasema kwamba haikuwa hivyo, tutakuuliza kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza hivyo na Sayyidina Uthman yuko pale? Ilikuwa Sayyidina Uthman ashuke amzike mke wake, lakini mbona Mtume kuuliza hivyo? Ni lazima kwamba kuna mambo yalipitika huku nyuma ambayo kwamba Mtume alikuwa anayajua, lakini ilikuwa hakuna haja ya kuanikia watu kule mtaani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akauliza, hal minkum, je, kuna yoyote, hal minkum ahadun lam yuqarif al-laila, kuna yoyote katika nyinyi ambaye kwamba jana usiku hajastarehe na mke wake? Akasimama sahaba huyu Abu Talha al-Ansari akasema mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inzil, shuka ndani ya shimo pale kaburini upate kumzika Sayyida Umm Kulthum. Sayyida Umm Kulthum alizikwa katika makaburi ya Al-Baqi ambako kama sisi twajua ni Jannatul Baqi ama Baqiul Gharqad mjini Madina, kama kaburi ambako kwamba kumezikwa takriban masahaba 70,000, na alizikwa karibu na dada zake na watoto wengine wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Funzo ambao kwamba twapata katika maisha ya Umm Kulthum ni kuwa maisha ya Sayyida Umm Kulthum yanatufundisha kuwa hawa watoto wa mitume walipitia mitihani ya kijamii Kama kupatiwa talaka ya kidhulma na mingineo, na pia kupigwa. Saida Fatima amepigwa wakati wa hijra. Saida Zainab wakati anafanya hijra amepigwa mpaka ujauzito wake ukatoka. Na huyu Umm Kulthum amepewa talaka ya kidhulma kwa sababu ya kumsupport nani? Kumsupport babake. Hii ni kumaanisha kwamba sio kwamba ukiwa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ama ukiwa mtoto wa mtu mtukufu, labda shekhe ama labda ni imamu ama labda ni ustadh ama labda ni kiongozi wa dini, kwamba watoto wako watasalimika na jamii, ama kwamba watoto wako watasalimika na maafa, ama kwamba watoto wako watasalimika na mambo ya kidunia. Uone kwamba mimi maadamu babangu ni shekhe, basi mimi siwezi kupatwa na madhara yoyote ama na msiba wa aina yoyote. La, watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamepitia dhiki, wamepitia mitihani, wamepitia matatizo kwa jamii na matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo na matatizo ya kidunia pia, lakini subira na msimamo katika imani ndiye. Lakini alifanya subra ya hali ya juu na kuwa na msimamo katika imani ya kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivi ndivyo inavyotakikana, na ndivyo subira kama hii iliwapa daraja ya juu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyida Ummul Kulthum, kama tunavyoendelea kuzungumza, ni kwamba yeye alizikwa katika makaburi ya Baqi, na baada ya kwamba amemaliza kuzikwa hapo, Saidna Uthman sasa ikawa ni uwanja sasa umefunguka ya yeye kuendelea kuoa wake wengine, kwa sababu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajapata kizazi. Hii ni kumaanisha kwamba Saidna Uthman ana kizazi, ana watoto. Maanake sisi tumezungumza Saidna Uthman alimuoa Ruqayya akapata mtoto mmoja akafariki, akamuoa Umm Kulthum hakupata naye kizazi. Labda yaweza kuwa yapita fikra kwamba kwa hivyo Saidna Uthman hakuwa na mtoto. Naam, alikuwa na watoto, tena watoto wengi tu, lakini kwa wake wengine ambao kwamba aliwaoa baadaye, sio kwa hawa watoto wawili wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Inshallah mpaka hapa tukome katika episode hii ya 19 ambayo kwamba tumemzungumzia Sayyida Umm Kulthum, nikikupatia uhondo tu kwamba episode inayofuata, episode ya 20, bado tuko katika kuzungumzia watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha, ambayo kwamba episode inayofuata itakuwa ni Sayyida Fatima Az-Zahra ambayo kwamba tutamzungumza. Hadha, assalamu alaikum wala afwa.
نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى